Subscribe Mechi TV.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, karibu tena katika wasaa mzuri wa habari zetu hizi za michezo na burudani tunazokuletea kila siku kupitia channel yetu hii ya Mechi TV. Leo kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwijaku ambaye ni msanii wa Bongo Movie baada ya kumwomba mpenzi wake Diamond Platnumz Tanasha Donna ambaye ni raia wa Kenya msamaha kutokana na kile ambacho alikifanya kupitia mitandao ya kijamii. Awali Mwijaku aliposti picha ya mtoto wa Tanasha Donna na kuweka caption iliyokuwa inasema kwamba huyu ni mtoto wake, na akaweka picha jinsi ambavyo ikionyesha jinsi ambavyo wao wanafanana na mtoto huyo, lakini baadhi ya watu kupitia mitandao ya kijamii wameonekana kutoridhishwa na uamuzi huu au kutoridhishwa na kile ambacho alikuwa amekiposti Mwijaku, wakidai kwamba ni udhalilishaji. Lakini vile vile Tanasha Donna naye hajaridhika, amekuwa akiposti akisema muda wowote Mwijaku akampeleka mahakamani kutokana na kile ambacho amekifanya. Mtazamaji wa Mechi TV, leo Mwijaku alikuwa na press, yani alikutana na waandishi wa habari kuzungumzia hili ili kumwomba msamaha Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya katika mitandao ya kijamii. Mimi sitakuwa na maneno sana, la msikilize Mwijaku mwenyewe.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena nimwombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemwona pale Konde Boy, pia ningetamani kumwona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond naye ana uwezo wa creativity, pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu tulirudia sana kuiangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi performance aliyoifanya, amefanya. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy, toka amechumbiwa creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Ninaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lavalava. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lavalava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lavalava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani. Tumshike naye Lavalava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lavalava, Mbosso watapotea. Umeona tu hii karantini, mmeona alivyomfunika yule Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa lebo zingine nao kufanya maamuzi mazuri yanaweza kuleta tija kwenye muziki wetu.
Subscribe Mechi TV.